Crazy Rocket now available on PMBet.
Mitandao ya kijamii kuhusu Yusuf Kagoma,
Uliza bila wasiwasi, acha kuogopa ogopa. Ndo nani wewe?
mchezaji wa Simba Sports Club.
Nazungumza kitu gani?
Mnasema kwamba ile barua ambayo ilikuwa inasema kwamba mseme sio nyinyi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa, sisi kama Yanga hatuitambui na hatuijui. Hatujasamehe na wala hatujafanya chochote na mtu yoyote.
Okay.
Tumeshangaa tu maneno maneno mtandaoni, watu wameandaa barua zao za mchongo mchongo, wanapeana peana, wewe chukua 50,000 pandisha hiyo. Wewe chukua 30,000 na wewe ka comment pale. Yanga hatuitambui na hatujasameheana na mtu yoyote. Na hamna alitukosea. Maana ili usamehe ukosewe, hamna alitukosea.
Okay.
Sisi tunachokifahamu kuna shauri letu liko pale kwenye kamati ya sheria, hadhi na wachezaji pale TFF, kuna shauri letu kuhusu huyo mchezaji liko pale. Madai yetu ya msingi ni kudai utaratibu. Sisi hatuna shida na huyo mchezaji kabisa. Ni mchezaji ambaye ukimleta Yanga kikosi cha kwanza haanzi, kikosi cha pili haanzi, na hata ukimshusha kule kwenye under 20 anaweza hagombea namba pia.
Okay.
Kuna mtu kule anaitwa Pogba under 20 ana hatari eneo la chini pale. Hana namba A, hana namba B wala hana namba C. Yanga tunachokitaka, huyu anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini ana timu zake ndogo ndogo, kwa uwezo wa wachezaji hao wanaweza kuwasaidiana. Ila kwa level ya Yanga A, Yanga B, Yanga C, huyo mchezaji hana namba. Yanga tunachotaka ni utaratibu ufatwe. Na nimewaambia mapema mwaka huu hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Si mmezoea funika kombe haramu apite? Mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Tunataka utaratibu ufuatwe. Ila tumewaambia, na hii natamka official hapa. Official, na hii ni kauli rasmi ya mwenyekiti wa wasemaji. Huyu kijana tunamtaka ili sasa tusamee hili jambo. Anatakiwa atoke public huyo kijana, atuombe msamaha kama Yanga. Yaani atoke awaite nyie au aandike barua yeye mwenyewe na aisaini na aipost kwamba Yanga naomba mnisamehe. Akifanya hilo jambo, sasa saa ngapi?
11 12.
11 dakika ngapi?
12.
Saa 12 dakika 14. Akitamka jambo hilo dakika 10, dakika 10 tumemsamehe. Dakika hii tumemsamehe hapo hapo.
Shida yenu yenyewe utaratibu.
Utaratibu tu, si hatuna shida naye, utaratibu tu, utaratibu ufuatwe.
Sababu kuna ambao wanasema
Akiona utaratibu ni mbaya, tunamwambia tunataka acheze mpira, wachezaji hao wenye viwango hivyo wana timu zao wakacheze. Sio nataka acheze mpira, ila utaratibu ufuatwe. Utaratibu huo tumempa, tumetoa na option. Anatakiwa aje aseme Yanga, naombeni mnisamee nicheze mpira. Akisema hivyo 12 kamili, 12 dakika 1 tumemsamehe. Kama asemi, narudia tena, mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe itafunikwa. Yaani ngadu kwa ngadu mpaka mwisho. Wakufa afe, wakuishi aishi. Yaani mwaka huu ni kama ushakuona ajali ya kwenye meli wewe iko inazama. Ndio kama ile Titanic ile. Yaani mwenzio anakufa unamuona na wewe unaishi unabaki. Mnaonana bana, natangulia sasa hizi nakufa, wewe utakufa baadaye. Ndio ajali ya meli ilivyo. Yaani inaanza kuzamia kule kwenye engine tap tap. Kwa hiyo unaona wenzako yule kaenda, yule kaenda, yule kaenda. Na wewe unajua tu mimi muda fulani nitaenda. Kwa hiyo mwaka huu kawaambieni kabisa, Yanga wamesema hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu kuna kombe litafunikwa.
Wenye mchezaji wenyewe
Akiomba msamaha, sisi hatujui kama timu. Na kamati imesema leo, kamati imesema leo ni marufuku huyo mchezaji kucheza. Marufuku.
Na alichezaje chezaje?
Yaani sio kucheza hata PS marufuku. Marufuku. Sasa watie jeuri. Yaani mwaka huu nimekwambia hamna mwanaharamu anakatiza mbele shehe.
Zile dakika Zile dakika hali inabidi Fountain Inabidi tulijadili.
Kama mtu jeuri ampange. Na wewe tutalijadili hilo. Tutalijadili hilo.
Dakika zilizocheza.
Maana sasa sisi haituhusu. Maana haituhusu. Ila kama sisi ni watu wakubwa tutawashauri Fountain Gate pa kuanzia.
Pa kuanzia.
Dadeki mwaka huu.
Kuna timu pia ilitokea kitu kama hichi, wakaambiwa wakae mezani na Simba.
Sisi hatuna hiyo meza, hatuna hiyo meza kana mtu. Hatuna kabisa hiyo meza. Tushavunja zote. Tupo kwenye msimu. Meza za hamna meza Yanga. Tunataka mambo mawili, utaratibu ufuatwe na tunaisubiri kamati ya sheria ifanye kazi yake. La pili, huyu kijana anatakiwa aseme na aandike kwa mwandiko wake na asitumie peni, atumie penseli. Dia Yanga, mimi Yusufu nawaomba, nipo chini ya miguu yenu kwa maslahi mapana ya kipaji changu, Natambua siwezi kucheza, sina namba kwenye timu yenu.
Kagoma
Naomba mnisamee jamani, nipo chini ya miguu yenu. Aandike pale na sign, alafu apost kwenye peji yake ya post pap. Akipost saa 12 kamili, saa 12 dakika 1, mwambie Yanga tushamsamehe. Aspenseli maana sasa akaandika na kufutafuta. Akipost 12 kamili, 12 dakika 1, Yanga tushamsamehe, na hili wala haina complain. Mimi ni kama msemaji wa Yanga rasmi nasema, akiposti saa 12 kamili na dakika 1, wala asisubiri kuongea, ajue Yanga tushamsamehe, aendelee na shughuli zake kwa kiwango chake, ziko timu anaweza akazisaidia huko, aende huko. Ila kama hilo gumu, waambie hamna meza, tushavunja zote. Hamna meza ya kujadiliana wala meza pekee iliyokuwepo hapa ni meza ya kupanda juu tukicheza nyimbo za Diamond kesho. Hamna meza ya kuongea na mtu yote hapa. Kamati ifanye kazi yake. Narudia tena, mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe itafunikwa.
Apite.
Mmezoea nyie. Yanga waungwana hao. Hakuna mwaka huu. Either useme au tuachie kamati kudadadeki.
Kwenye hilo shauri ambalo ninyi ndio ambalo mnalitambua lina athiri mechi zote ambazo tayari
Sijui mimi, wanajua hao.
Content
Wanajua hao. Mimi sijui mambo ya kanuni, wanajua hao, kamati na nini wanajua huko. Ila Fountain Gate wanajua pa kuanzia, kama hawajui wanicheki. Ni taratibu rahisi shehe. Fountain Gate ndio wameathirika. Wanajua pa kuanzia. Yaani mwaka huu ndugu zanguni. He. He.
Fountain Gate ukucheki.
Namba yangu wanayo. Fountain Gate namba yangu ndio ile 0655. Mwisho 15. Ta. Mimi nitawaambia kanuni namba ngapi inaanzia wapi. Yaani asubuhi kesho Jumatatu, kesho weekend, Jumatatu mapema Fountain Gate anakuwa mwanasheria wao amke na briefcase kubwa, kapiga koti papa anaingia pale bodi ya ligi kudai haki zake. Sasa umechezesha mchezaji ambaye ni batili, unafungwa na mtu batili, lazima udai. Wataamua wao Fountain Gate. Kama wao wameridhika sawa. Lakini kama Yanga kwa upande wetu mwaka huu hamna kufunika kombe. Mwaka huu tumefunga huku, tumefunga huku. Hapa katikati hamna kinachokatiza.
Hatuna majirani.